Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Katika majimbo ambayo tayari Urusi anayashikilia. Kura hii ya maoni ikifanyika kipindi hiki, na bila shaka inaweza kufanyika wakati wowote ule, maana yake ni kusema kwamba maeneo hayo yatakuwa ni sehemu ya Urusi. Hata pakifanyika suluhisho hilo, unadhani kwamba kutakuwa na urahisi wa Urusi kuyarejesha majimbo ambayo atakuwa ameshachukua? Tuna mfano Crimea kwa mfano.
Sasa hapo tunaposema kwamba lazima pawe na mpango ule unaitwa nipe nikupe, kila upande, ili kila upande usione kwamba umeshindwa.
Naam.
Lazima pawepo na hali ya kuweza kupatana, kuwa na wizani ya kwamba kama juzi tumeona wameachiwa Waingereza watano kwa wananchi wa Ukraini 215. Unaweza kusema kwamba natamani Waingereza watano ni sawa sawa na Waukraini 215, lakini Saudi Arabia iliweza kufanikiwa kuleta matokeo hayo. Kwa hivyo kila kitu kinawezekana, hakuna lisilowezekana katika siasa ikiwa pana nia ya kufanya hivyo.
Naam, asante sana. Turudi sasa ndani ya Ulaya kwenyewe ambako maanake tumesema mada ya leo inagusa mote muwili, inagusa suala la vita vinavyoendelea Ukraine na athari yake ambayo ni mbaya katika suala la nishati. Kitu kimoja Bwana Abdulsalim Mzee ambacho kinatajwa ni ile ambalo linaitwa uwezekano wa machafuko ya kijamii katika nchi za Ulaya ambazo hazikuzoea kupata shida hii ambayo huenda ikaja shida ya gesi, ya nishati, bila shaka na shida ya vyakula ambayo tumeshaishuhudia hivi sasa. Unapoangalia mjengeko wa kijamii hapa barani Ulaya, Bwana Abdulsalim Mzee, unapoangalia namna ambavyo mifumo imepangwa, maisha ya kujipata na kujiweza ambayo watu wanayo, unadhani kwamba kitisho hiki ambacho wengine wanasema kwamba kipo ni cha kweli au ni mambo ya hofu tu za kawaida za kibinadamu? Manake unapoangalia watu ambavyo wanaipanga maisha, wanavyotengeneza mfumo wao wa maisha siku miaka zaidi ya tangu baada ya vita vile kumalizika mpaka sasa, ni watu ambao hawajawahi kuiona njaa, ni watu ambao hawajawahi kushuhudia kuhusu namna ambavyo watu wanaweza kukosa kweli kweli mafuta hata ya taa au gesi hata kupashia nyumba. Unadhani kwamba haya yanaweza kutokezea kuja machafuko kweli barani Ulaya?
Kuna mfano mmoja tu ambao mimi naukumbuka ambao ulitokea na kwamba nchi za Ulaya ziliweza kujizatiti na kutulia.
Naam. Naam.
Ni 1973 na 74 wakati wa vita baina ya Israel na nchi za Kiarabu. Wanaita wenyewe Arabu Ramadhan War, wengine wanasema Yom Kippur War. Ilitokea hii kwa sababu nchi za Kiarabu ziligoma kupeleka mafuta au kuuza kwa mafuta kwa nchi za nje, na ikatokea kwamba viwanda vyote huku vikawa na shida, na shida walikuwa nayo hasa kubwa zaidi na kwamba wakati ule walikuwa hawana akiba au akiba yao ilikuwa ni ndogo. Kwa hivyo zilitokea hii, nakumbuka kabisa wakati ule niko Sweden nikiona namna gani risala tumepewa na serikali za kuzuia matumizi ya umeme, kuzuia kupanda magari kila siku. Kwa hivyo ilitokea hii, lakini haikufika hatua kama hizi. Hii kimetokea sasa hivi kwa sababu hili jambo liko Europe, liko Ulaya, si kama wakati ule liko jambo hili liko nani, liko Mashariki ya Kati, ambapo ugomvi mkubwa hasa ilikuwa ugomvi baina ya nchi za Kiarabu na Marekani, kwa sababu Marekani imesema wazi wazi kwamba wao wataisaidia wa Israeli. Sasa madam jambo hili limekuja na manake sio kwamba watu wa Ulaya wamelisahau hili, vimo vitabuni, katika magazeti, wengine wanakumbuka mpaka leo. Ikiwa mimi nakumbuka, wako wengine vile wanakumbuka. Kwa hivyo ziko hatua nchi hizi zinaweza kuchukua zikajikinga nayo. Kuna hatua za mbio mbio za upesi ambazo zinafanywa Ulaya, hasa hapa Ujerumani na nchi zote za Ulaya zinafanywa. Vile vile kuna hatua ambazo za siku za mbele ambazo sasa hivi hizo ndo zinasikitisha, kwa sababu wakianza fracking hapa wanayo vile vile Ujerumani tena nyingi nyingi sana, lakini wao hawataki kuichimba. Sasa zikianza hadithi kama hizo, basi kutakuwa na shida kwamba yale mambo ambayo ndoto zetu zote za kuhifadhi mazingira zitapotea. Sema sasa hivi tumo katika wakati ambao haukuwa wakati ule. Kwanza tumetokea kutoka pandemic ya ugonjwa wa corona, Alafu pili, imekuja vimeingia hivi vita, na tatu sasa hivi kutokana na hivi vita bei ya nishati imepanda bila ya kiasi, bila ya kiasi. Maanake hata ufikirii kwamba ndio kama alivyosema Sheikh Ahmed hapo kwamba watu wengine itabidi labda nyumba zao wazirudishe kwa sababu hawataweza kulipa nani riba inayotakika, sio bwana? Kwa hivyo itakuwa kuna shida hizo ambazo watu wanazifikiria kwamba zitatokea. Sasa madhumuni au umuhimu wa serikali za nchi kama hizi, nchi ambazo zinajidai kwamba wao wanastahi utulivu wa nchi, wanastahi demokrasia, wanastahi wanakimbilia maendeleo ya watu wao, basi wachukue hatua za kuweza kuhakikisha kwamba jambo kama hili halitokei. Moja, kwamba bei ya nishati yote, sio gesi yote, maanake ukipandisha gesi huku na nishati nyingine zote zinapanda. Bei hizi ziwe na kiwango ambazo zitamudu katika nchi. Tangu hivyo hii nishati ndio ina bei kubwa tangu zamani, tangu 2021 na 20. Sasa ndio imezidi. Haiwezi kuwa watu wanalipa na asilimia 30, 300, asilimia 500 ya bei ya kila siku, itakuwa tabu. Hapa tunangojea sisi tukipata risala kutoka kwa makampuni ya umeme na bei gani tunadaiwa tulipe na bei gani, maanake ile deni la nyuma na vile vile na bei gani sasa hivi tulipe siku za mbele. Sasa umuhimu wa serikali ikiwemo vile vile na taasisi ya EU iwe kwamba inachukua hatua gani za kuweza kuwapunguza majanga haya. Uwezo wanao, pesa ziko na ujuzi upo, wachukue hatua ya kupunguza.
Lakini ukiangalia mjengeko wa mfumo wa kiuchumi katika jamii hizi ambazo tunaishi, Bwana Mzee, ambako kama tunavyoambiwa kwamba makampuni au mashirika makubwa ya kibinafsi ndio ambayo yanamiliki hizo njia za uchumi, yanamiliki hizo miradi ya gesi na masuala kama hayo. Unadhani kwamba serikali zinao uwezo wa kuzilazimisha kampuni kwa mfano kuweka bei ya nishati ikawa ina kiwango maalum, ikawa kuna uwezekano wa kudhibiti kwa mfano namna ambavyo kampuni kubwa ya nishati hapa Ujerumani inawatoza wateja wake?
Kutoka hapa Ujerumani ndo ambao kuna jawabu ndo za kupa ambalo ninalijua limetokea ni kwamba ile kampuni ambayo ilikuwa inashughulika ya kutawanya ya kupeleka gesi katika UPA, ile kampuni sasa hivi karibu kufilisika au ishafilisika, ndio imechukuliwa na serikali.
Sambaza. Naam.
Sababu ni kwamba wao walikuwa kwanza wananunua gesi bei rahisi kutoka Urusi, wanaiuza kwa bei nafuu au inaweza kulipika kwa nchi, kwa sehemu zote nyingine mpaka nchi za Ulaya. Shida iliyotokea ni kwamba hivi sasa hivi Urusi au kutoka hali ya vita hivi, kila mmoja kamgomea mwenzake, Urusi haileti gesi, na kutoka tarehe 1 Septemba ndo haileti kabisa. Sasa wananunua hii gesi sehemu nyingine, na kule ishapanda ile bei. Imepanda bei kutokana na vita hivi au kutokana na ugomvi baina ya nchi za magharibi na Urusi. Ile bei inabidi sasa UPA ambao ilikuwa wao wanauza umeme au nauza nishati kwa makampuni mengine, imebidi sasa hivi ilipe pesa zaidi kuliko zile ambazo wao walikuwa wanalipia kutoka Urusi. Ndio maana ikafilisika, wakafika na deni ikafika kiasi ya dola bilioni, nafikiri bilioni 8 na au 9 hivi kiasi. Hii ndio shida ambayo iliyofikia hapa, na sasa hivi ndio serikali imekata shauri kuichukua hii. Kwa hivyo hili moja. Pili, kutoka makampuni ya dunia, ikiwa nchi zote ambazo ikiwa na Marekani kwamba itachukua hatua hii kuzuia bei hizi isipande, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna wengine wanapata faida bila kufanya chochote.
Naam.
Kwa mfano makampuni ya uzalishaji wa nishati ya hewa au nishati ya upepo, makampuni ya makaa, makampuni yanayozalisha nishati ya nyuklia, hawajafanya kitu, hawajaelekeza kitu chochote kile, lakini sasa hivi wanapata mafaida makubwa sana. Sasa kile kiwango fulani, hiyo shida lakini itakuwa siku za mbele, kiwango fulani cha faida zao kitolewe kisaidie kwingine. Hiki ni kiwango ambacho labda kitawasaidia makampuni mengine yanayopata shida. Kwa hivyo yale makampuni mengine yanayopata shida yanaweza kuzalisha mali yakauza, lakini haiwezi kuwasaidia wananchi.
Naam.
Naam, naam.
Hiki ndo kitu muhimu. Sasa akitaka wananchi wasaidiwe, ni kazi ya serikali kuchukua hatua hizo.
Naam, asante. Na hapa ndio tunaelekea mwisho mwisho, maana kupata.